Okay, as usual, bila kupoteza time sana, without wasting the time, leo tunaendelea na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, na leo nitataja malighafi ambazo zinahusika. Kwanza kabisa kuna kitabu changu cha kijasiriamali hichi hapa, Mjasiriamali Mbunifu. Hichi ni kitabu changu written by my hand, kinauzwa 7,000. Kina masomo mengi sana ndani yake. Utengenezaji wa bidhaa zote tunazozihitaji zipo humu ndani. Njoo WhatsApp kwa namba zangu za simu nitakutajia hapo mbele soon. Unajipatie copy ya hichi kitabu. Unaweza ukatumia kwa email account yako au kwa kutumia WhatsApp account yako. Kizuri sana, wengi sana wamenufaika na kitabu hichi. Karibu sana ujipatie. Yes, tuendelee na somo. Naitwa Mohamed Gawaza. Nadhani hilo ndo jina langu na wengi sana wanifahamu kwa jina hilo, au kwa mitandao ya kijamii Mohamed Gawaza, GawazaBrain. Namba zangu za simu 0718567689, 07432411 mwisho 46 au 06203205 mwisho 97, 0684863138 na namba 4 zote nazitumia. Chemicals leo tunazo nyingi sana hapa. Nataka tutumie hizi chemical kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali na nitakufahamisha kipi na kipi cha kufanya. Hizi chemical leo zipo za aina tano ambazo tutatumia kutengeneza sabuni za aina nne. Kuna ya kwanza kabisa hii hapa inaitwa Nansa. Nansa tutaitumia katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Na ya pili hapo inaitwa sodium sulfate, nayo tutatumia katika utengenezaji wa unga. Ya tatu hiyo inaitwa sulfonic acid, tutaitumia katika utengenezaji wa sabuni ya aina mbili. Sabuni ya unga tutaitumia na sabuni ya maji vile vile tutaitumia. Na kuna hii hapa hii nyeupe hii inaitwa glycerin, vile vile tutaitumia katika utengenezaji wa sabuni yetu ya kipande na sabuni ya maji. Na kuna stress hapo tutaitumia katika utengenezaji wa sabuni ya maji na sabuni ya chooni. Hydrochloric acid tutatumia katika utengenezaji wa sabuni ya chooni. Inaitwa sabuni ya disinfectant, sabuni ambayo inaweza ikatoa uchafu mgumu chooni, wengine wanaita toilet cleaner. Na karibu sana ujiunge nasi kwa WhatsApp kupitia namba zangu za simu nilizokutajia hapo za juu. Hizo za kwanza ninapatikana WhatsApp. Kuna soda ash light hii hapa. Kuna mtu mmoja siku moja niuliza, hivi mwalimu, soda ash na soda ash light ni vitu viwili tofauti? Nikamwambia that's the same. Akashangaa sana kati yeye aliambiwa ni vitu viwili tofauti. Utakuwa na chumvi, vile vile utakuwa na brighter hii hapa, optical brighter katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Sasa hii video zitaendelea video mbele tano ambazo zitakuwa zinaonesha hatua zote, jinsi ya kutengeneza sabuni ya unga, jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, jinsi ya kutengeneza sabuni ya chooni na jinsi ya kutengeneza sabuni ya kipande. Nimekwambia tunatengeneza sabuni ya aina nne. Kwa hiyo utakuwa na marangi hapo, utakuwa na perfume, utakuwa na kijiko hichi kwa ajili ya kupimia, utakuwa na muzani na vitu vingine kama hivyo. Na mwisho kabisa utakuwa na mzee mzima huyo hapa, anaitwa sodium silicate. Nadhani hii kazi yake wengi wanaifahamu. Sabuni ya kipande bwana, unataka iwe na ubora lazima utumie na hiyo hapo sodium silicate. Na tutakuwa na mafuta ya hapa, mafuta ya nazi tunaendelea kuyatumia leo katika utengenezaji wetu wa sabuni ya kipande. Tutakuwa na caustic soda, babalao. Hii ndio kitu ambacho ni muhimu kabisa katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Kwa hiyo vifaa vyetu ni hivyo hapo, hivyo vyote hivyo ambavyo leo tutavitumia hivyo hapo. Kuna ndoo yetu pale, tutakuwa na vifaa vingine kama hivyo. I say shukrani sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Karibu jiunge na sisi kupitia WhatsApp. Masomo yetu ni mengi sana sana sana. Kuna kitabu cha kijasiriamali nimekiandika kwa mkono wangu, kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi utapata masomo yasiyopungua 18. Utajifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. So unaweza ukipata kupitia namba zangu za simu ambazo nimekutajia kwa gharama nafuu kabisa kukipata kitabu hichi. Kama hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi ndio nafasi yako. Unatakiwa subscribe ili uweze kupata update na trend nyingi sana, ambapo kila nitakatoa video siku zote utakuwa wa kwanza kabisa katika kujipatia hizo video. Shukrani sana, see you at the top. Gawaza Entrepreneurship Group. Thank you.